Ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji cha Chamoto. Tuko kwenye zoezi la urejeshaji wa fomu na tayari fomu tumesharejesha, lakini pia nimeona kumekuwa na mapungufu fulani ambayo tunakwenda kurejesha fomu, unakuta kwenye vituo msimamizi msaidizi wa uchaguzi anakuwa hayupo kwenye kituo. Hili tumeliona kama ni pungufu mojawapo. Kwa hiyo ndio tumekaa ni muda mrefu, lakini fomu tumerejesha. Lakini pia la pili, kumekuwa na tatizo la kutokuwa na kanuni za uchaguzi. Kwenye kanuni ambayo mimi naifahamu ni kwamba unatakiwa baada ya kurejesha fomu moja unatakiwa upewe ambayo inakuwa ni ya kwako, lakini mtendaji, msimamizi msaidizi wa uchaguzi yeye amekataa kwamba harejeshi fomu moja, inabandikwa kama umeteuliwa na nyingine inabaki kumbukumbu, na moja atapewa mgombea baada ya kutoa kuteuliwa au kutokuteuliwa. Hili zoezi naona sio kama linakwenda vizuri sana, kwa sababu baadhi ya vituo huko wagombea wetu wanapokwenda kuchukua fomu, wakati mwingine unakuta wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wanakuwa hawapo. Kwa hiyo hili tumeliona kama ni changamoto ambayo tunaiona kwenye uchaguzi huu. Na pia vyama vingine wanapokwenda na shamra shamra, wao wanapokelewa. Kwa mfano Chama cha Mapinduzi wanapokelewa vizuri. Kuna mgombea wetu jana Miseke alienda kuchukua fomu akazuiliwa kwamba amekwenda na bendera za CUF. Lakini baada ya kuwasiliana na msimamizi wa uchaguzi wa kata ile, alimkubalia na baadaye alimpa fomu na akamruhusu kwenda kuijaza ile fomu na kurejesha. Tukishinda, kwanza kuna mapungufu ambayo tumeyaona, ambayo viongozi hawa ambao hawakufanya uchaguzi 2019 ambao walichukuliwa tu wakawekwa pale kupitia chama kimoja. Lakini sisi tulivyokuwa huko nyuma tulifanya vizuri, tulitetea wananchi. Kuna sababu vidogo vidogo ambavyo wananchi, vikero vidogo vidogo ambavyo vinakumba wananchi wetu. Hao viongozi ambao walikuwepo madarakani hawakuweza kuwatatulia wananchi vikero vile. Lakini sisi endapo tutashinda, endapo tutachaguliwa, tutafuta vikero vyote, vibarua vya kuombwa hela, sijui kila kitu ambacho mwananchi mdogo mdogo huyu anataka ahudumiwe bure. Wao walikuwa wakitoza hela, sisi hatutatoza hela na tutawahudumia wananchi wetu bure.
Nafasi kilichonisukuma mimi kugombea nafasi ya kitongoji ni baada ya kuona mwenyekiti tuliyekuwa naye amefika mahala ambapo alikuwa hajiwezi. Basi tukaonelea kwamba ni vyema tukachukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa kutoka kwa wananchi ili waweze kutuchagua kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa nafasi hii, kwa kuwa tulishakaa na wafuasi wakaniomba kwamba nichukue fomu, na tayari nimeshachukua fomu na mpaka hapo nimesharejesha fomu, na wafuasi wangu mimi nina imani kwamba kura watanipa kura za kutosha. Tutakapokuwa tumeshinda naenda kuwatumikia kiuhalali.
Sisi wana CUF tumejipanga vizuri na tutaendelea kufanya kazi nzuri, na kuanzia miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya kazi vizuri, japo tulizuiliwa hapo nyuma, lakini sasa tuko vizuri, tumejipanga, wananchi wanatupenda. Pale tulipokuwa tumepungukiwa, basi tutaendelea na penyewe. Imepunguka katika kata yetu sana sana, mabarabara hatuna, mabarabara ya vichochoro hatuna, hatujapimiwa sehemu nyingine hata viwanja. Tunaenda kuvifanya kazi kama hizo ili tukapimiwa na viwanja. Sehemu zingine hatuna hata umeme. Tunaweza tutafanya ziara zote ili tukapata umeme kwenye vitongoji ambavyo havipo, hatuna umeme.
Viongozi tuliosimamisha kugombea nafasi hizi ya wenyekiti wa vitongoji wanatosha popote pale wilaya ya Serengeti wanatosha. Kwa hiyo tuwache viongozi wanaosimamia uchaguzi waache wananchi wachague viongozi wanaowapenda, wasichague viongozi kwa kushindikizwa, kwa sababu wanapoleta kuchagua viongozi kwa kushindikizwa, huu ndio mwanzo wa fujo. Na sisi tunaamini kwamba na Serengeti ipo baada ya uchaguzi, na wana Serengeti Wataendelea kuwa wana Serengeti tu, lakini uchaguzi utapita. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi waache zoezi la uchaguzi lipite salama kwa kuacha wananchi wawe huru kuchagua viongozi wanaowachagua.
Kwa mimi ninavyoamini na ninapendekeza kwa wanakitongoji wa Chamoto, mwenyekiti huyu makazi yetu tufanyeni mambo mazuri sana, na mimi naomba mwenyekiti huyu aweze kutueneza kwa sababu alimtoa kwenye formula. Huyo mwenyekiti alikuwa anaenda vizuri na tusaidia sana na alisababisha mpaka watu tukawa na mwanga wa kuangalizia umeme, nguzo zikashuka nyingi sana, na kipindi hicho akiwa na gari yake alikuwa anatumia gari yake kwa sababu kusababisha nini tupate maendeleo. Kwa mimi ninavyoamini mwenyekiti huyu yuko vizuri, sema tu alimkatisha maendeleo yake alikuwa anaendeleza. Ila naomba tu kwa msimu huu kama serikali inatuelewa iwe wazi, ituachie uchaguzi wa uhuru na haki, ili aendeleze pale alipokuwa ameachia amalizie.